Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Gideon mwana wa Yoashi alipogundua kwamba amekutana na Mungu baada ya kufanya maamuzi, akaamua kuokoka, akaamua kujenga madhabahu. Hatua ya kwanza alikutana na mchungaji. Hatua ya pili malaika wa Bwana akamtokea. Hatua ya tatu sasa anagundua kwamba sasa ninatokewa na Mungu, akaamua kujenga madhabahu ya Bwana. Maana yake akaamua kuokoka. Alipookoka ndipo Mungu akasema, ni kweli umeokoka, ni kweli umejiunganisha na madhabahu ya Bethlehemu, lakini ndani yako naona kuna madhabahu mbili. Madhabahu ya baba yako iliweka jina lako juu ya madhabahu toka siku nyingi, na baba yako ameunganisha mzaliwa wa kwanza mpaka mzaliwa wa mwisho. Kwa hiyo ili ufanikiwe na uone mafanikio ya madhabahu hii uliyoijenga, nenda kwanza kakate madhabahu. Maana mimi Mungu huwa sifanyi kazi na watu wenye madhabahu mbili, sifanyi kazi na watu waliojiunganisha na madhabahu nyingine. Ili unione natenda kazi, nenda kavunje madhabahu ya baba yako, alafu unijengee madhabahu nyingine ambayo katika hiyo ndipo nitakaposema na kushuka. Lakini kila ukiomba maombi yako, naona bahari inapokea maombi na mimi napokea maombi. Kwa Mungu tunaopokea maombi tuko wawili, bahari na mimi, na mimi ni Bwana wa mabwana, sijawahi kuchanganyikana na Mungu yoyote. Lakini nikiona maombi yako, manunguniko, malalamiko yanaenda kwenye madhabahu ya bahari. Sasa kavunje kwanza madhabahu ya bahari, alafu ubaki mwenyewe na madhabahu yangu, alafu ndipo kaombe uone kama sitatenda. Ili Mungu atembee na mtu na amletee mabadiliko, lazima mtu yule ahakikishe hachangamani na miungu, hachangamani na uchawi, hachangamani na uganga, hachangamani na asili yoyote ambayo iko ndani yake. Nasema kwa jina la Yesu, ziko madhabahu zingine unazijua na zingine huzijui. Mchana wa leo tutashughulikia sote kuangusha, kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu wa tofauti mwaka 2023. Shida ya Gideoni haikuwa kwamba yeye ni mtu special, maana yeye aliahidiwa awe special kwa ajili ya ufalme, lakini madhabahu aliyonayo ikawa ni tatizo. Madhabahu aliyonayo ikawa inazuia asitawale. Leo iko madhabahu inayonena ili usitawale, tutaivunja kwa jina la Yesu. Lazima ikatike na kuanguka ili wewe utawale, ili wewe utawale, ili wewe utawale katika jina la Yesu. Sikiza nikwambie, sema ehe. Biblia inasema Gideon alipovunja madhabahu, watu wakaanza kumwongelea. Walikuwa wamemsahau, hawawezi kumwongelea kwa chochote, maana si mtu wa maana. Lakini kulipokucha asubuhi, wanakuta madhabahu imevunjika. Wanasema, nani kavunja? Nani amepata ujasiri huu? Nani amepata ujasiri wa kuomba maombi haya? Madhabahu yetu imeharibika. Wanasema ni Gideoni mwana wa Yoashi. Leo watakusema wewe kwamba ndiyo iliyovunja madhabahu ya ukoo iliyosababisha hakuna anayesoma, hakuna anayeajiriwa, hakuna anayeolewa. Kwa jina la Yesu lazima utumike wewe kuivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Haleluya! Iko madhabahu inasababisha kabisa hakuna mtu anayekaa kwenye ndoa, kila anayeolewa anatoka. Nini? Kuna madhabahu inasababisha. Nasema lazima wakuulizie kwamba tulikuwa tunaachika, leo mbona hatuachiki? Nani kasababisha? Wanasema Zubeda mwana wa Shayo amesababisha mapinduzi kwenye familia hii. Yuko Gideoni, wewe ni Gideoni sasa kwenye familia yako, wewe ni Gideoni kwenye kizazi hiki. Jipange kubomoa madhabahu siku ya leo. Kabla sijaondoka, nataka madhabahu zilizoshika watu zianguke.
Hello. Sikiliza nikwambie. Niongee na waimbaji.
Ya.
Inawezekana kwenye ukoo wenu hamjawahi kuimba.
Aha.
Tena mbaya zaidi unamwimbia Kristo.
Ndio, ndio.
Unamwimbia Yesu. Madhabahu yenu haijawahi kuruhusu. Unaweza ukaimba, ukatunga, ukawa na sauti nzuri, lakini huendi popote, maana kuna madhabahu mbili. Ni kweli unasema Baba, katika jina la Yesu, zinajitega zote, zinapokea maombi. Ndicho Mungu alichomfungua Gideon. Akasema zinajitega zote. Yaani unaanza kuanza kufungua kinywa, zinajitega. Manake nini? Madhabahu yangu inaanza kugombana na madhabahu ya bahari.
Ndio.
Kwa mimi nigombane na bahari, mimi nigombane na shetani wakati shetani yuko chini ya miguu yangu. Sasa amua, unaenda kubomoa au hubomoi? Gideon akasema nabomoa. Alipobomoa, kesho katangazwa kuwa mfalme. Nasema ukibomoa lazima vitu vitokee. Ukibomoa lazima useme uje. Ukibomoa lazima uongelewe katika jina la Yesu. Kuna muda biashara yako haiongelewi, kazi yako haiongelewi.
Ndio, ndio.
Yaani unajitahidi wewe ukaribishe wewe wapi? Unajitahidi wewe uweke na matangazo wapi? Unajitahidi wewe upeleke barua yako ofisini ya kuomba kazi wapi? Upeleke na CV wapi? Nasema madhabahu ikibomoka hawaangaliagi hata CV. CV zinajileta zenyewe, zinajiandika zenyewe, maana madhabahu imeanguka. Shida sio CV, shida ni madhabahu ya ukoo inasema hakuna kwa ajili mtu.
Aha.
Halo?
Ndio.
Hicho tu madhabahu. Tena anasema ya baba yako.
Ndio.
Baba yako alienda kutafuta tambiko, baba yako akitambike kwa waganga, akasema wanangu wote hakuna atakayenizidi heshima.
Ah. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa jiulize, kama baba yako ana mbuzi mbili, mtaji wako utaishia kwenye mbuzi mbili.
Kwenye mbuzi mbili.
Sinaongea na mtu, si mtu ananielewa?
Ya.
Mtu anaenda, nimekuja kutafuta heshima ya familia, nahitaji vizazi vyote watanienzi.
Ndio.
Dawa hii hakuna mwanafamilia atakayekuwa na jina zaidi yangu. Anaenda kutandika na kuku watano na mbuzi wawili, yaani ndio mali ya familia.
Ah. Sawa.
Alafu amesema mimi ndio mwenye heshima, yaani mwenye kuku watano ndio mwenye heshima kwenye ukoo.
Mwenye heshima.
Sijui naongea na mtu,
Jina la Yesu, ishindwe, ishindwe. Ishindwe.
naogopa kusema, lakini ngoja niseme.
Haribiwe.
Ndio maana utakuta mwana ukoo, yaani anayezidi yuko mjini ameshona viatu,
Eh.
ndio wanayemtegemea.
Ndio.
Yaani si kwamba hawana akili, wana akili sana, wana ufahamu sana, wana ujuzi wa hali ya juu, lakini shida baba
Ah. Ndio, ndio. Ah. Aya.
alitengeneza madhabahu. Alikuwa na, yaani anaenda kununua dawa, ana kuku wake watano.
Eh.
Anaenda kununua dawa, ana kanyumba ka kukandika na udongo.
Aha.
Hapo anasema mimi ndiye mwenye heshima familia hii. Unategemea kuna mtu ataenda chuo kikuu?
Hamna.
Lazima watoto wakifika darasa la pili watahitimu tu shule. Atasoma darasa la kwanza, darasa la pili anahitimu, anaanza kujificha kwenye mapambo. Ameshahitimu. Mpeni cheti. Bwana Yesu asifiwe. Mpeni certificate, maana baba babu alisema hakuna atakayekuwa na heshima. Gideon natural yake, asili yake, alizaliwa akiwa mtawala. Yaani alikuwa na nyota ya utawala ndani.
Ndio.
Lakini siku zinaenda hamiliki. Sikiliza Biblia inasemeje, Yeremia 1:5, kabla hujazaliwa nalikujua.
Oh, oh my God.
Kabla hujawa tumboni mwa tumbo wa mama yako nalikutakasa.
Ndio, ndio, ndio.
Nilikuweka uwe nabii wa mataifa.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo nimekuumba kwa kitu special.
Ndio.
Nilikuumba kwa kazi special.
Ndio, ndio.
Wewe ni mtu special.
Duniani.
Ndio, ndio.
Hello.
Oh,
Anasema kabla sijakuumba nalikujua. Manake ulikuwa kwenye mpango mkakati wa akili yangu.
ndio.
Nilipokuwa naitazama dunia, nikasema nipeleke mtu wa namna gani? Nikaamua kukuleta wewe kwa kazi special, for special work. Lakini shida, umekutana na libaba ambalo limeenda kwa Karumanzira likanunua heshima ya kuku watano. Sasa unahitaji ufalme ambao utakalia dhahabu, utakalia kila kitu. Mungu anasema haiwezekani, pana madhabahu mbili. Anasema ni kweli wewe ni mfalme, ni kweli na moyo wako unaumia kwa ajili ya watu wako wanaoteseka, but nenda kaivunje madhabahu ya baba yako. Ukiivunja unijengee madhabahu, na kwenye madhabahu ile utoe ng'ombe.
Ndio.
Ukishatoa ng'ombe, alafu uone kama nitanyamaza.
Ndio, ndio, ndio.
Aro. Na kimefanya nini Mungu aseme nimesema? Alisema kwa sababu Gideon aliamua kuokoka.
Ndio.
Sasa unajifunza nini? Kwamba kumbe kuokoka ni hatua, lakini kuachana na madhabahu ni hatua.
Ndio.
Si kama naongea na mtu.
Ndio, ndio.
Kuokoka ni bure, lakini kupata yaliyo ndani ya wokovu pana gharama.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ndio maana unaona kwamba baba anahimiza maombi, anahimiza nini? Yaani kuokoka ni bure. Sema, oh, ametenda. Hii bure hii.
Eh.
Ndio maana leo. Haleluya. Amen. Haleluya.
Yeah.
Hiyo bure. Hiyo bure.
Ah.
Hiyo bure.
Bure.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Hivyo vyote ni vya bure. Kupata yaliyo ndani pana gharama. Halo?
Hello.
Nimeenda juzi ofisi ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kuna wakati wachungaji mnataka kutupa surprise. Amina. Mimi bwana nizungumze ukweli kabisa, lift sijawahi kupanda. Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Ndio, ndio mambo ya kisasa.
Unaingia pale kwanza unapigwa searching na chombo. Unabomu wewe. Alafu unapita mwana wa Mungu wa serikali ya mbinguni. Alafu unaingia kwenye kashumba kule ti ti. Unajifungia. Inakupeleka hadi unakokwenda. Sasa sema ehe. Wakati wa kupanda nilielekeza niende na mtu, wakati wa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupanda lifti ya kushuka nikapanda kwenda juu zaidi. Niliona kama na oi, unaenda unashukia. Nikasema namba 1. Sasa huku nakoenda ni namba 20 na ngapi? Hello?
No.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Biblia inasema alipovunja madhabahu wakajadiliana nani amevunja. Wakasema ni Gideon mwana wa Yoashi. Mwanzoni alikuwa hana jina. Baada ya kuivunja madhabahu ikawa ni habari mjini. Sikiza nikwambie, mtu anayejihatarisha na maagano, anayejihatarisha na madhabahu, yaani hata mchana wa leo ukiomba ukafanikiwa, madhabahu ikavunjika, lazima uwe habari ya Dar es Salaam, lazima uwe habari ya mjini. Alafu kuvunja madhabahu kuna kupeleka kwenye kusudi lako. Mungu alimpangia awe mfalme. Biblia inasema baada ya kuvunja Kesho yake Gideoni akatangaza kuwa mfalme.